Ya waniaji hao wanne wa urais. Anasema Raila amepata 13,720, William Ruto 15,412, Mwaure 110 na Wajackoyah 249. Anasema tu ndio matokeo ambayo wamepata kwa sasa rasmi.
Haya, tuingie mashinani, tuingie nyanjani. Tunawaona waandishi wetu wapo standby kabisa kukuletea yale yote ambayo unapaswa kujua. Tuanze kwake Nicholas Wambua katika kaunti ya Uasin Gishu. Nicholas, kwa sasa mambo yanakwendaje huko? Nani kapata nini?
Asante sana Salim na Nuru. Hapa mvua ya gharika inamwagika, na bila shaka kama wanavyoamini ni kwamba mvua ikinya basi ni baraka, na hivyo basi wanaamini kwamba kuna mambo mazuri ambayo yatatokana na mvua hii kunya wakati huu, hasa wakati ambapo tunasubiri matokeo ya kura za urais ambazo zinaendelea na kuhesabiwa. Lakini kwa taarifa yako tu ni kwamba niko katika eneo bunge la Turbo hapa ambapo ndio matokeo peke yake katika kaunti, katika maeneo bunge sita ambayo bado hatujaweza kuyapata. Maeneo bunge matano tayari tushapata matokeo yake, na bila shaka hapa Turbo wananchi wamekongamana, wanasubiri wasikie, je, nani mbunge wao, nani ambaye ni mwakilishi wadi, nani ambaye amepata kura nyingi zaidi za ugavana. Lakini nikufahamishe vile vile kwamba tumekuwa tukitembea mchana na tukashuhudia kwamba baadhi ya maeneo bunge walitangaza matokeo yao. Nianze kule katika maeneo ya Kesses bila shaka ambapo matokeo hayo yametangazwa mapema leo, na katika nafasi ya urais ni kwamba aliongoza ni William Ruto akiwa na kura 45,853, Raila Odinga akiwa wa pili kwa kura 8,966. Aha, wale wengine tunafuata Mwaure na vile vile George Wajackoyah. Katika nafasi ya ubunge katika eneo bunge hili la Kesses, aliyechukua kiti hichi tunamzungumzia Julius Ruto ambaye alipata kura 30,404. Hivyo basi Mishra hapa katupa nje. Hebu tuangazie eneo bunge lingine ambalo hapa tunazungumzia wapi? Moiben, eneo bunge la Moiben ambaye imeongoza katika kiti cha ubunge katika eneo bunge hili tunazungumzia Phyllis Bartoo ambaye alipata kura 40,892 akifuatwa na Silas Tiren ambaye ndiye mbunge ambaye amekuwa akihudumu muhula ambao umepita akiwa na kura 8,790. Hapa ameachwa na takriban kura 30,000. Katika kiti cha urais William Ruto akaongoza akiwa na kura 49,650. Raila Odinga naye akapata kura 6,794. Katika eneo bunge la Ainabkoi, huyo hapa aliongoza katika kiti hiki tunamzungumzia Samuel Chepkonga ambaye alipata kura 26,479. William Chepkut ambaye anaondoka sasa akiwa na kura 13,510. Katika eneo bunge la Soy ambapo tumekuwa dakika chache zimepita, tunamzungumzia hapa ambaye amepewa cheti hiki cha ubunge David Lagat akiwa na kura 50,540, anafuatwa na Elias Meli ambaye ni amepata kura 14,622. Kumbuka kwamba Soy ni eneo bunge la Kositany ambaye bila shaka alikuwa anawania kiti cha gavana, lakini katika kura za mchujo basi akaondolewa, na hivyo basi David Lagat akawa na wakati rahisi ama wakati rahisi kupata kiti hiki. Katika nafasi ya urais katika eneo bunge hili William Ruto alipata kura 55,903 akifuatwa na Raila Odinga ambaye alipata kura 4,824. Naam, katika eneo bunge la Kapseret, hili ni eneo bunge lake Oscar Sudi, aliongoza mara tena akapata muhula mwingine kwa kura 31,534, akafuatwa na Francis Murgor ambaye alipata kura 11,091. Katika kiti cha urais katika eneo bunge hili William Ruto alipata kura 35,218 huku Raila Odinga akiwa na kura 14,900. Na basi mtazamaji, ni kwamba matokeo haya yanazidi kutokea baada ya hapa, baada wakitangaza maeneo kura za eneo bunge hili la Turbo. Sasa vijisanduku hivi vya kura vitakuwa vinaelekezwa katika kituo cha Eldoret Polytechnic ambapo ndicho kituo kikuu cha kaunti. Sasa kutoka hapo tunaweza kujua nani ambaye amepata kura ngapi katika kiti cha gavana, useneta na vilevile katika kiti cha mwakilishi mwanamke. Lakini kwa faida yako ni kwamba Jonathan B ndiye ambaye anaongoza kwa sasa katika kiti cha gavana kaunti ya Uasin Gishu, na vilevile katika kiti cha useneta anaongoza aliyekuwa gavana katika kaunti hii Ya Uasin Gishu Bwana Mandago, na katika nafasi ya mwakilishi wa kike yupo Bi Gladys Boss Shollei. Hivyo basi matukio hayo tutakuwa tunafuata baadaye. Tutakuwa tunaondoka hapa kuelekea kule baada ya matangazo hayo kufanywa.